Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa MOONSIGHTING. Mwisho wa mwezi wa Rajab, wakati tulikuwa tukisubiri kutafuta mwezi wa Shaaban ili tujiandae kuingia mwezi wa Ramadhan, International Astronomy Center ya Abu Dhabi ikiongozwa na meneja wake Muhammad Ode kutoka Jordan, waliweza kupiga picha ambayo mimi kwa naweza kulipatia jina kuwa ni picha ya hilal ambayo inatumia artificial intelligence. Kwa ufupi, yani ni kutumia teknolojia kupiga picha wakati ikiwa karibu sana na jua. Kwanza kuna mambo kadhaa nataka nizungumzie kabla tujaingia katika masala ya rekodi walioweza kupiga katika biladi ya Kiislamu, picha ya karibu kabisa na jua, na ilikuwa kabla ya ilikuwa ni mwisho wa mwezi wa Rajab, kabla hata jua halijapita katika mahako, yani kuzaliwa conjunction, na kuweza kusonga kutengeza angle ikaweza kuonekana. Kwa hivyo kutumia CCD image, charged coupled device, wakaweza kupiga picha hiyo, ama kwa maneno mengine wakatumia digital kamera ambayo imefungwa na telescope na inakuwa controlled kwa kupitia program, sio mtu ati ana control ama nini, kwa kutumia programs ambayo imeingia katika internet ikaweza kuchukua hiyo picha. Kuna mambo nataka tufahamu kwanza kabla tujaingia katika picha ya CCD. Mwezi ni chombo ambayo ni duara na surface yake tunasema sio smooth. Sio smooth kumaanisha kuwa kuna mabonde na kuna milima, yani kuna valleys na kuna hills, kuna craters katika mwezi. Kwa hivyo kwa sababu sio smooth, haiwezi, inahitaji ipate kutengeneza angle wakati kuzaliwa, itengeze angle zaidi ya digrii 7 ndio iweze kuonekana ile crescent kutoka katika ardhi, ndio iweze kuonekana kwa macho. Hino ni limit ambayo aliweka mwanachuoni wa Kifaransa astronomer anaitwa Danjon, ndio ikaitwa Danjon limit. Ni kuwa baada ya digrii 7 ndio mwezi inaweza kuonekana, kwa sababu ile kuwa ni rough haiwezi kutuma mwangaza ambao tunaweza kuona, kwa sababu ile mwangaza inavunjika vunjika kwa sababu ya milima na mabonde. Inahitaji angle iwe kubwa kiasi digrii 7 ndio iweze kutengeneza arc ama ile crescent nyembamba ikaweza kuonekana kutoka ardhi. Kwa hivyo kinyume na hapo, kuna maeneo mengine ambayo yako smooth, kuna maeneo mengine kuna mabonde, kuna mashimo, kuna milima. Ile maeneo ya smooth, upande ule ambao edge ambayo iko smooth inaweza kuonekana kipande hicho kidogo kwa kutumia CCD. Sasa inakuja picha ya CCD, sio crescent kamili ambayo inapigwa picha, bali ni vipande vipande ya ile sehemu ya mwezi na ndio tukasema kuwa mwezi crescent inaweza kuonekana kabla ya kuzaliwa na baada ya kuzaliwa kwa muda mfupi, kwa sababu ni hivyo vipande vipande ambazo smooth wanaweza kutumia digital camera kutengeneza hiyo picture, digitally processed image. Nasema mwanadamu haoni, sio katika telescope kwa unaangalia unaona mwezi ile kipande kidogo ile pale ya mwangaza wa mwezi, la la la, bali ni CCD image, ni charged coupled device ambayo inachukua photons ikaitengeneza ikaibadilisha into neutrons, alafu ikachukuliwa ikawekwa katika pixel ya hiyo sensor, CCD sensor. Baada ya hapo ikakuwa wakapiga piga picha kadhaa kama picha 300, kisha baadaye zile picha zikakuwa merged, wakaprocess wakatengeneza picha moja kutoka kwa picha nyingi sana ambao wamecollect hizo photons za mwangaza mdogo sana, wakaweza kutengeneza hiyo picha. Yani ni kutumia technology sensors za kisasa ambazo zimekuwa advanced sana, na kwa kutumia programs ambazo zinaweza kufuatilia kwa dika kabisa, kwa accuracy kubwa kabisa, kuifuata mwezi wakajua exactly iko wapi, ndio wakaweza kuprocess hiyo picha. Sasa hatari kubwa iliyoko ndugu zangu ni kuwa wameweza kupiga tarehe 29 hiyo kutoka Abu Dhabi, wakaweza kutoka saa 6 za mchana, saa 6 za mchana wakati jua iko kali kabisa, telescope ikaelekezwa kwa upande wa mwezi, wakaanza kuchukua hizo picha kuanzia saa 6 na robo wakaweza kuona picha hilali kiasi kikubwa kiasi fulani zaidi, kwa sababu iko 5.5 degrees mbali na angle ya elongation, mbali na jua.
Na wakaendelea kupiga picha mpaka saa 10, saa 9 na dakika 52 ndio mwisho wa. Lakini hizo picha za baadaye ni vipande vidogo vile, hata kwenye picha yenyewe ukiona hiyo picha ambayo tumetia hapo ni vipande vidogo sana, hata huwezi kutambua kama ni mwezi, kwa sababu wao wanajua iko wapi, ndio maana wanasema wanaiona, lakini ni ngumu sana kwa mtu mwingine kuona. Almuhimu ni vipande vidogo vidogo sana vya mwezi. Sasa hatari niliyoko ni kuwa ilikuwa ni takriban, kwa sababu mwezi siku hiyo Abu Dhabi ilizaliwa saa 10 na dakika 36. Kwa hiyo sisi zaliwa saa 9 na dakika 36, sisi na wao tuna tofauti ya saa moja takriban, lakini wao saa 9 na dakika 52 na mwezi ilizaliwa saa 10 na dakika 30, karibu saa 1 na dakika 20 tofauti baina ya kuzaliwa mwezi na picha yao waliopiga, na ikoko angle ya mwisho ambao waliweza kupata hicho kipande kidogo sana ya mwangaza wa mwezi, kipande kidogo, kwa sababu zile maeneo ya flat, nikasema zile smooth ndio ambayo inaweza ku reflect kiasi fulani ya mwangaza ya jua tukaweza kuona kutoka ardhi, lakini sio kwa macho. Kwa macho ni lazima iwe juu ya takriban degree za down zone limit, karibu degree 7 kule ndio inaweza zaidi ya degree 7 kwenda juu inaweza kuonekana kwa telescope na kwa macho. Kwa ufupi ndugu zangu ni kuwa kina Muhammad Odeh, mimi nikiwa member wa International Observation Project katika masuala ya tukituma report za mwezi katika email, kuna communication karibu mwaka mmoja uliopita, akawa anasisitiza sana, anataka kuwa tutumie picha ambazo hata katika website yake tunaona anasema kuwa imepigwa picha hilali. Si kupigwa picha imaanishi kuwa ati kuwa kuna mtu aliangalia kwa telescope akapiga picha ama ametumia kamera akapiga picha, la, bali ni imekuwa process kwa kutumia tunasema hiyo CCD sensor na program mpya na vifaa vya kisasa ambayo automatic kwa kutumia internet yenyewe inafuatilia ikatengeneza hiyo picha ambayo mwanadamu hawezi kuona wala telescope hawezi kuona. Akawa anasisitiza sana kuwa tutumie hizo picha ni kama kuweza kuithibitisha kuwa mwezi umeweza kuandama. Na tukisema tutafata fikra hiyo inamaanisha kuwa tutakuwa tunafata fikra ambayo inasema kuwa mwezi ama mwezi wa Kiislamu uanze kuingia kwa kulingana na iktirani, kwa sababu ni karibu sana na iktirani, unaweza kupata hizo vipande vipande za picha za mwezi. Sasa ndugu zetu wanasukuma hilo mambo, kawa kuna mjadala katika internet, katika hata email ziko mimi ninazo access nazo, wakawa wanasema kuwa hino ni kinyume na sheria na nini, lakini Muhammad Odeh akawa anasisitiza na ataka fanya mitingi, akaitisha watu na nini, wakawa wanazungumza masala hayo, kwa sababu anajua wakia ya reality katika biladi ya Kiislamu. Kama kwa mfano sisi wengi tunafata mamlaka Saudia ambayo wanafuata kalenda ya Ummul Qura, na ambao kulingana na Ummul Qura ambayo inafuata vipimo vya iktirani, mwezi ikiwa imezaliwa kabla ya maghrib na mwezi tazama madakika machache baada ya jua kuzama, siku ya pili kalenda ya Ummul Qura inasema kuwa tarehe 1 inaingia. Na ikiwa itakuwa moja ya condition hizi mbili, kwa iktirani haijapatikana kabla ya maghrib ama mwezi tazama kabla ya jua kuzama, siku ya pili inakuwa tarehe 30. Hiyo ndio vipimo vya Ummul Qura. Sasa kwa kutaka kupitisha hiyo, wanataka kusukuma kuwa tutumie picha za CCD, digital processed image, ili mwezi uanze. Lakini nataka tufahamu ndugu zangu kuwa hii no picture haiwezi kuonekana kwa telescope wala kwa macho, na inapiga picha jua wakati jua iko juu saa 6 ya mchana. Chombo inafuata, inatengeneza, inachukua photons moja moja, inatia kwenye pixels, ikigeuzwa ikifanywa electrons, ikitengeneza image. Picha zinapigwa kibao, baadaye zinakuwa merged digitally processed image. Yani ni jambo ambalo tunasema ni artificial intelligence inafanya kazi pale. Ni teknolojia ya kisasa na vyombo vya kisasa ndio unaweza kufanya masala hayo. Kwa hivyo si picha ambayo tunaweza kusema imethubutu kisheria wala kuna jicho la mwanadamu angeweza kuona jambo kama hilo, ni mustahili, haiwezekani. Lakini kwa vifaa na teknolojia ni mambo ambayo yanaweza kuchukua hata kipande kidogo sana ya mwezi, madamu ime reflect light hivi, ile photons zikaweza kuwa captured na CCD, picha inatengenezwa. Kwa hivyo tarehe 29 mwezi wa Rajab wakaweza kupiga hiyo picha, ndio tukasema kuwa tujaribu kufafanua masala haya tufahamu kwa ndugu zangu, haya masala yanaathiri watu wakiona kuwa kuna picha inasemekana imepigwa sijui kutoka falaki ya Astronomy Center Abu Dhabi ama ni Oman wameweza kupiga hiyo picha. Ni picha za CCD na sio picha ya kuwa telescope mtu ameweza kuona mwezi, sivyo ndugu zangu. Kwa hivyo ni muhimu sana tufahamu kuwa kisheria haithubutu mwezi kwa kutumia artificial intelligence ama kwa kutumia teknolojia.
Bila ya mwanadamu kuingilia kati. Ni kompyuta kwa kutumia internet, imefungwa na telescope na vyombo hivyo, inaweza kutengeneza hiyo picha na ika process picha ambayo imetengenezwa ki dijitali, sio kwa kuweza kuonekana. Akhiru dawana ni alhamdulillahi rabbil alamin.